Wa kwanza, mwanaume last born. Hawa wanakaanga zile kuku za grade. Taa ikizimika kidogo zinaanguka anguka zinakufa. Ni watu ambao hawakuzoea kufanya chochote. Kitanda walikuanga wanatandikiwa, chakula wanapikiwa, nguo wanafuliwa. They are very special. Ni tumutu twa ninyonyeshe nilale, ninyonyeshe nikule, nipakulie. Ni tumutu ambacho kakigonjeka kichwa kanalala wiki 4. Ni very special case. Ni tumutu ambacho tutakangi kuchoka, tunakaanga paka za kizungu. Katakangi kuchoka, kanakaa kakae kakishikwashikwa hapa hivi, kakae kakishikwashikwa hapa hivi. Hawatakangi kuchoka. Mwanaume akiwa last born ni special case. So unakaanga nako kikabembeleza mpaka mnakuwa wazee, mkikabembeleza tu mnakaa hapo, kakibembelezwa. Ukikakosea kidogo kana jam, kana jam mwaka, katakaanga kakikukumbusha. Nimemaliza hiyo, mwanaume last born. Number 2, mwanamke first born. Hawa ni majenerali, hawa ni makomanda, hawa ni wazazi. Yaani mwanamke first born anakuanga na ki-controlling spirit, anakuanga na controlling spirit. Yeye amezoea kutoa order, amezoea tandika hiyo kitanda wewe, wewe utapika, wewe utaosha nyumba, wewe utakimbiza kitu fulani mahali fulani. Amejua kupeana order. Kwa ndoa anaingianga the same. They are so controlling. Wanaume wengi wenye wameoa firstborn, mara nyingi wao ndio wanakuanga chini, angalau hiyo ndoa iende. Unapatanga ni fanya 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 fanya, na nyumba ikalikangi. Hawa ni walimu, nyumba ikalikangi. Mwanaume ambaye ameoa firstborn, firstborn anakaanga akitafuta makosa. Mwanamke firstborn anakaanga akikutafutia makosa. Akiingia kwa nyumba anakutafutia makosa, anakaanga kwa simu yako akikuchunguza. Ni ma CID wanawake firstborn. Kukaa nao si rahisi. Ukipata mwanaume firstborn uko mbele, ni very responsible. Number 3, ukijaribu uolewe ama uoe mtoto wa single mother. Single mother hawa wananga adabu, na ile ile spirit ilifanya huyo mama akaachwa, huyu anakuanga nayo, awe ni mwanaume ama mwanamke. Mtoto wa single mother si mchezo. Elewa, kuna sauti ya command akuisikia kwao, kuna level ya authority akupata kwao. Sasa wewe mwanaume ukioa mwanamke wa single mother, wanakuanga so indisciplined, so indisciplined. Ukiolewa na kijana wa single mother, hakuna neno hawezi kukuambia. They don't care. Huwa they don't care what you feel. Atakwambia anything na anasahau. Atafanya anything. Anaweza toka kwa nyumba aliacha bila mkiwa hamna chakula na anarudi saa 6 ya usiku na amebeba chakula na anatarajia uamke upike. Yaani wanachosha kabisa. Watu wa masingle mother wanachosha kabisa. Ni watu kukaa nao ni mlima. Wewe nisikilize tu. Kwanza wakipatana wawili, kijana ni wa single mother, msichana ni wa single mother, wanaanzishanga komiti ya materrorist. Ainanga mchezo hiyo, ni Al-Qaeda na Al-Shabaab, ni mauano. Hiyo nimemaliza. Sasa disaster ni hii. Wewe jifanye na kimbelembele yako, enda oa yatima ama olewa na yatima. Yaani ukisikia mtu ni orphan, ni no go zone. Orphan anatakanga kila saa anajificha kwa ni orphan. Ukimfanya ka kitu kadogo, oh, unatesa orphan. Ukimkosea kidogo, oh, unanidharau maana mimi ni yatima. Ukifanya ka kitu kadogo, hey, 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 mimi ni yatima. Oi, oi, yatima, yatima anadhulumiwa. Yaani hakuna mtu ambaye ni sumbua kama orphan. Sumbua kabisa. Ni watu ambao wanakaanga, hata akikukosea ni wewe utamwambia pole. Hata akikufanyia nini ni wewe utamwambia pole. Na ni watu ya kulialia ovyo ovyo. Na nataka msikie nyinyi mayatima, hakuna yatima wa 18 years. Kama kuna yatima wa 18 years, sisi wote ni mayatima. Kwa sababu mtu akishakuwa mtu mzima Ni yeye analea wazazi wake. Sisi ni sisi tuna take care of our parents. So mtu yote mzima ni yatima. Wacha kujificha kwa yatima utese bibi yako. Wacha kujifichanisha kwa yatima utese mume wako. So hawa watu wanne, mtoto wa single mother, first born akiwa mwanamke, last born akiwa mwanaume na orphan, kwa ndoa ni red signal inapiga hivi, usiingie hapo, utaumia. Na kama utaingia, jifunge mshipi, utatoa jasho. Mi naitwa Catapillar, mwalimu wa maisha, ninakulea tu, maana mara nyingi hamuna watu wa kuwaongelesha. Basi mimi niko area, mgonjwa lazima apewe dawa katika jina la Yesu.